Mange,
Hey,
vipi rafiki yangu?
safi bwana, karibu.
Ah, asante bwana.
Ndio, karibu na kusikiliza boss.
Bwana niwekee mchele, nipe kama mchele kilo 3 hivi.
Ndio.
Niwekee mchele kilo 3.
Mchele kilo 3 na nini kingine?
Nipe weka sukari kilo 2.
Mhm.
Alafu unga upo?
Unga upo, sembe dona.
Dona unayo?
Dona ipo nyingi tu ya kutosha.
Niwekee basi na dona niwekee kilo 3.
Kilo ngapi? Kilo 3 nayo.
Amna, dona niwekee kilo 5.
Kilo 5.
Dona niwekee kilo 5.
Sawa sawa.
Jua mambo nani una nani?
Nini?
Una kinywaji chochote cha baridi unipe hapo?
Ah, kinywaji kipo.
Nipe nipoze koo ndugu yangu mchana huo.
Fanya kupoza poza koo unapotumia bidhaa.
Poze poze koo ndugu yangu.
Ndio. Hali vipi mtaani lakini?
Bwana mtaani safi bwana.
Ndio.
Jana sijakuona.
Jana
Jirani alikuwa na jambo lake pale.
nilimwacha mwanamke tu hapa ndani. Nilikuwa kwenye pilika pilika bwana.
Da.
Wako huu hapa.
Sawa. Bwana nashukuru sana ndugu yangu.
Hapo jumla inakuwa 19,200 boss. 9,200.
19,200. Basi mimi nafikiri haina shida ndugu yangu hiyo. Nafikiri tutaonana kesho jioni.
Ah, hali ni ngumu sana sasa hivi bosi wangu. Rafiki yangu, lakini kwa leo yani hali ni mbaya sana.
Sasa sawa, lakini sasa jioni
Hapana. Haitawezekana kabisa.
fanya hivyo bwana, na mimi si jirani yako bwana.
Jioni hapana. Labda uniachie vitu hapo.
Niokoe na watoto bwana, na watoto familia.
Hamna, hamna. Na mimi hapa hali ni ngumu sana.
Bwana nitakuletea nitakuletea Mangi bwana.
Nikikukopesha hela kubwa sana basi maliza hata 10. Hamna bosi. Lete tu alafu utachukua jioni.
Mangi, mimi nawe si jirani, mimi jirani.
Utachukua jioni. Hamna, utachukua tu jioni bosi wangu.
Nitachukua jioni vipi Mangi?
Jioni nakutunzia jioni utachukua, ndo muda pia wa kula. Sasa hivi si saa 9 hii muda umeisha kabisa.
Sasa hivi watoto watakula nini?
Hamna, nivumilie tu. Nivumilie.
Kwa hiyo
Tuonana jioni.
lakini wakula utaenda kama kawaida.
Kabisa.
Hayo ndo mambo ya kushangaza. Mambo ya uswahilini tunayoishi nayo. Mtu unakwenda dukani hujajipanga, unakusanya unga kilo 5, sukari robo, sijui nini. Omba kwanza msaada kwamba Mangi bwana nisaidie. Mangi bwana mimi naomba bwana mwenzako nimekwama na vitu kama hivyo. Wengi tunafeli sana tunapofika kwenye maduka ya biashara, kwenye magenge. Unakwenda kununua kitu hujazungumza na mwenye duka, unakusanya vitu alafu baadaye ndo unamwambia nakukopesha na vitu kama hivyo, nikopeshe na nini, sina pesa na vitu kama hivyo. Waswahili wanakwambia kabla hujataka kuwa nani, jiulize nani anataka kuwa kama wewe. Mo Baba, tusikilizane Mkoleni. 4 kamili mpaka 7 kamili za mchana.